Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika siku hii ya leo tumependa kukumbushana miongoni mwa mambo ya kukumbushana, tupate kukumbushana katika sehemu hii moja ambayo huwa mashaitani wanapenda kukaa katika majumba zetu. Basi ni sehemu zipi mashaitani huwa wanapenda kukaa katika majumba yetu, ili tupate kuhadharika na hizo sehemu au tuchukue njia ambazo zitatukinga na hizo. Sehemu ya mwanzo mashaitani huwa wanapenda kukaa ni kwenye kitanda ambacho hakilaliwi na mtu yoyote kile. Kitanda kimo chumbani, lakini hakuna mtu yoyote ile anayekilalia. Basi jua kabisa katika hii sehemu, katika hicho kitanda, basi lazima kutakuwa na mashaitani. Kwa hiyo ukiwa unaenda kutumia hicho kitanda, utakuwa uanze kwa dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Sehemu ya pili ambayo wanakaa mashaitani katika majumba yetu, alhammam. Wa ma'rufun biittifaqi an-nas jami'an anna alhammam maskan lishayatin. والدليل على ذلك قد قال صلى الله عليه وسلم حيث قال: إن هذه الحشوش محتضرة، ومحتضرة أي معناه تحضرها الشياطين، فإذا أتى أحدكم الخلاء فليقل أعوذ بالله من الخبث والخبائث. Chooni ni sehemu ambayo mashaitani huwa wanapenda sana kukaa, na watu wote wamewafikiana kwa kwamba chooni ni maskani ya mashaitani. Chooni ni sehemu ambayo mashaitani huwa wanakaa, wanapenda sana kukaa katika hiyo sehemu. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema inna hadhihi alhushusha muhtadara. Hushusha yani sehemu, madha ni sehemu kama ukidhia haja. Wa muhtadara yani mashaitani huwa wanapenda kukaa hizo sehemu, yani wanahudhuria. Basi akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha ata ahadukum alkhala, pindi mmoja wenu atakapotaka au anapotaka kuingia chooni, faliyaqul a'udhu billahi min alkhubuthi wal khaba'ith. Akafundisha hii dua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo dua hii ukisoma na kukinga na kila shaitani, kila aina mashaitani waliokuwa katika vyoo vyetu. Buyutina. Sehemu ya tatu ambayo mashaitani huwa wanapenda sana kukaa katika nyumba zetu, athiyabu almuallaqatu lifatratin tawila, zile nguo ambazo zimewekwa au tuseme zimewekwa kwenye kamba au sehemu ya kukobekea nguo kwa muda mrefu sana. Sehemu hii au katika nguo hizo mashaitani huwa wanapenda sana kukaa. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa ujihadharishe sana. Na vipi utajihadharisha nazo? Ukivua nguo zako au ukitaka kuweka nguo zako, basi zikunje, ziweke katika begi au katika sehemu salama. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi zake, utu thiyabakum, kunjeni nguo zenu, fa inna shaitana, hakika shaitani, idha wajada thawban matwiyan lam yalbisuhu, hakika shaitani akikuta nguo imekunjwa vizuri, ikanadhimiwa vizuri, ikaikwa katika sehemu ambapo nguo zinatakikana kukaa, basi shaitani hiyo nguo hawezi kuivaa. Lakini akasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha wajadahu manshura labisahu, lakini akikuta ile nguo haikukunjwa au haikuwekwa vizuri, basi shaitani nguo hiyo anaweza kuivaa. Na pia hapa tunapata kisa bwana mmoja, siku moja amemaliza zake kuswali swala ya Aisha, akaweka nguo yake tu bila kusoma dua ya kuweka nguo wala nini. Baada ya kuamka alfajiri akaikuta ile nguo ina mchuzi. Je, huu mchuzi ulitokea wapi? Ndio haya miongoni mwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zile nguo mashaitani huwa wanazivaa. Kwa hiyo Mtume akafundisha dua ya kuwa wakati unavua nguo, wakati unaiweka, akasemaje? Sema bismillah. Ukisema bismillah, basi hii nguo yako itakuwa chini ya kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala shaitani hataweza kuichukua hiyo nguo wala hataweza kuivaa. Sehemu ya nne ambayo mashaitani pia huwa wanapenda sana kukaa ni katika nyumba ambayo fihi at-tamathilu mujassama. Wa ma al-muradu bit-tamathil mujassama? Hiya at-tamathilu manhutatu ala hay'atin ma fihi ruh. Tamathilu mujassama au tuseme ni mfano wa masanamu ambayo yanachongwa au hivyo vitu huchongwa, masanamu huchongwa kwa haia ai kwa namna ambayo hufananishwa na kana kwamba kitu fulani chenye roho ndani yake. Mathalan mtu anachonga mathalan sanamu la binadamu kupitia miti au mawe, au anachonga sanamu la mnyama. Basi katika nyumba yoyote ile ambayo kuna haya masanamu au hizi tamathil, basi mashaitani siku zote huwa anapenda kukaa.
Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la tadkhulu almalaikatu baitan fihi timthalun au fihi timthalun au kalbun au jarasun. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala hawaingii katika nyumba ambayo katika nyumba hiyo kuna hawa timthali, kuna mbwa na vile kuna picha ambayo yamebandikwa bandikwa ukutani. Basi katika hiyo nyumba jua kwamba malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala hawaingii. Na usipoingia katika hiyo nyumba malaika, basi kinyume chake atakuwa anaingia nani? Watakuwa wanaingia mashaitani laanatullahi alaihim. Na sehemu ya tano ambayo mashaitani huwa wanapenda sana kukaa katika majumba yetu, ndugu zangu katika imani, ni sehemu ambayo makanu ish'ali nar, sehemu ambayo imewashiwa moto. Kila sehemu ambayo moto uliwashwa, basi jua kwamba sehemu hiyo mashaitani huwa anapenda kukaa. Au ayu makani anta tashra bihi binnar, au sehemu yote ile ambayo wewe unaiwashia moto, imma bil khashab au furni, sehemu ambayo unawashia moto kama unatumia kuni au hata majiko ya ndani, majiko ya gesi. Lakini sehemu yote ile jua ambayo kwamba moto unawaka, basi jua kwamba hiyo sehemu mashaitani lazima atakuwepo. Lianna almakani alladhi shu'alat bihi an-nar la budda an yakuna bijiwarihi aljinnu au ash-shayatin. Sehemu ambayo yote ile imewashiwa moto, basi jua katika hiyo sehemu lazima pembezoni mwake watakuwa mashaitani na majini pia. Lianna ash-shaytan yuhibbu an-nar, kwa sababu ya shaytan anapenda moto. Wa huwa makhluqun minha, na yeye shaytani pia ameumbwa kwa huo moto, ndio maana anaupenda moto. Wa ya'tazzu bihi, na anajitukuza, anajifakharisha akiona moto, anajifakharisha kutokana na huo moto. Kwa hiyo kwa haya machache, ndugu zangu katika imani, tupate kuyasikia na tupate kuyafanyia kazi haya. Tujiepushe sana na sehemu hizi. Tukiingia katika sehemu hizi tano ambazo tumezitaja hapo kabla, basi tujue namna ya kuingia katika hizo sehemu, imma kwa dua tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na hizo sehemu, au sisi wenyewe tujiepushe na hizo sehemu kwa kujihifadhi na dua za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.